Bongo Trendy TV.
Tuchukue fursa hii sisi kama Wasafi kuomba radhi wa dini yao, kwa sababu sisi sio Wakristo, tunajua kila dini ina mipaka yake, lakini tuache chuki. Sisi ni wamoja na tunapambana, na msanii ni kioo cha jamii, anafikisha maudhui kwa Tanzania kwa aina yoyote. Ni pale ni yake pale Simba ni maana yake utakiwi ukiwa kwenye ibada upokee simu. Kwa anawafundisha watu. Unaona hata hizi filamu za Nigeria wanaact mambo kama yale. Maana yake usifanye vitu vile. Ndio maana ya filamu, maana ya muziki. Yaani usifanye mambo yale. Hayafai kwa jamii. Usiangalie picha mbaya ukiwa na mzazi wako. Yaani wasanii wanakufundisha. Kwa sisi tunashukuru sana kiukweli, hali ni nzuri na gap liko poa kabisa kwamba huyu ni Diamond, huyu ni nani, huyu ni nani. Ukisikia EP4 unajua kabisa kwamba huyu ni msanii mkubwa. Huyu ni msanii wa hapa hapa, singeli wa nyumbani. Iko hivyo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sababu tayari watu tushajigawa. Huyu ni wa tuzo za hapa, huyu ni tuzo za kule. Na tuombe dua tu wakati tunataka kupambana na tuzo zetu, watu wapige kura. Pige kura. Kwa sababu kusikia yaani ucheza. Haina haja ya kununa, si Tanzania. Diamond kaimba nyimbo hizi sababu ya wewe kule akutangaze kule. Sawa, juzi show ya Zuchu ilikuwa hatari sana. Hamna soposti. Hamna soposti. Serikali imeposti, una nusu posti. Post na wewe si una bando. Tupendane. Kuna huyu msanii wa Nigeria. Huyu nani huyu? I don't know, sijui. Mimi naambia Diamond tu. To nani? Ndo nani Buga? Bugalolo. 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 Umeona huyu msanii? Nigeria yote inamsupport. Sisi hapa tuna roho mbaya. Tuache roho mbaya. Msanii katoa nyimbo, tusupport yote. Sasa wewe unamchukia Diamond hata hujai kumuona. Wewe mzima kweli? Simpendage tu. Mpendi vipi? Anatoa nyimbo, atangaze nchi. Anatoa nyimbo upate mapato. Diamond analipia kodi. Kodi hii inanunua dawa, mambo ya lami, su nini nini, shule, madawati anafanya. Diamond anatoa misaada. Upate. Watu waliunguliwa pale, anatoa misaada. Wakati wa corona Diamond ametoa misaada ya kodi za nyumba. Ukimchangia Diamond, ukiingia YouTube ukaangalia nyimbo za Diamond, Diamond ana faida. Niambie wasanii wengine washafanya nini? Diamond alinunua gari ya mzungurumo. Sio kikile. Nafsi ilimkusa. Aliumia, mzee wangu huyu kaimba sana, mimi namuona nikiwa mtoto na baba ng'aa. Haya twende kidogo tu, kidogo tu. Haya twende. Diamond akiwa mdogo akaguswa. Akaingia benki akanunua gari. Diamond akatoa madawati. Miaka hiyo ujue naongelea sasa hivi. Kwa ukimchangia Diamond umechangia Watanzania kama 10,000 au 70,000. Hakikisha nyimbo za Diamond ukiziona show yake uende. Pesa yako wewe inakuja baadaye inawasaidia watu na wewe unakuwa umepata sawabu. Ni msanii ambaye hana katoo. Kabisa hana katoo. Tuache roho mbaya. Wa Nigeria wanapendana sana. Wa Nigeria wana umoja sana. Type yao ya Nigeria ni kama Wasambaa. Ila Wasambaa wana uwezo tu. Wasambaa wana link sana. Mimi nimeoa Tanga, nimeoa Msambaa, mke mkubwa, fighter sana, mke mkubwa. Mungu amjalie sana maisha marefu, ampe moyo wa subira, ampe afya bora. Sauda Seif, mke wangu ni mtu ni Msambaa. Vumilia sana, saidia sana, kanisaidia sana, Mungu amjalie sana. Ni mke ambaye nimemuoa kwenye mazingira magumu sana. Nimeshinda kwenye hali ngumu sana, lakini alinivumilia na mapungufu yangu ya umaskini wangu na kupambana. Kwa hiyo Wasambaa wana umoja sana. Sasa ukiwa na umoja inakusaidia. Ila Wasambaa watu wengi tu hawana uwezo.
Sasa Wasambaa ni kama wa Nigeria. Nikiwa natokea China naenda Malaysia. Wakati niko airport, kuna mbongo bahati mbaya alikuwa anapita. Bahati mbaya alikuwa anapita. Begi lake likamgusa kwenye kifua cha Mchina kwenye eneo hili. Yule Mchina akawa ana mume wake. Ilikuwa ugomvi pale, bonge la ugomvi. Wabongo wote walisepa. Waliomsaidia yule mbongo ni Mnigeria. Wakaitana pale wa Nigeria pale wengi sana wakaitana. Kwa macho yangu naona niko airport. Nachukua zangu ndege naenda zangu Malaysia, naenda kupiga visa tena ili nirudi China. Sasa mimi nishaona tuna roho mbaya sana. Mtu anakuchukia tu. Okay, mwenza akamwambia basi tu. Basi vipi? Kisa tu kuna siku labda ulivaa ukamzidi, kwa siku labda fulani ulimnyoosha. Yaani hataki uwe umzidi kitu. Au siku fulani uliongea jambo fulani ambalo la pointi ukamsumbua. Kwa hiyo tuache roho mbaya. Tuache roho mbaya, tupendane, tuungane. Tukiungana tupo wengi, tukiungana tuna idea nyingi, tukiungana tuna wasanii wengi wanajua, wengi sana. Mimi wanaumia sana msanii kama Barnaba anajua sana, kaandikia watu nyimbo sana, anatoa na albamu yake tali sana, kwa anajua, anaelewa. Kwa kama anaelewa, tupendane, tusupport wasanii wetu waende. Leo mtu atamchukia eti Lava Lava. Kwa anamchukia Lava Lava? Lava anajua kuandika. Akaimba singeli, akaimba sunini, kaimba nini. Nyimbo zote kishaimba sawa. Anajua kufanya muziki. Haimbi mashairi mamoja tu, hapana. Anajua. Leo unamchukia Mbosso kwa nini? Leo unamchukia Zuchu kwa nini? Unamchukia Kwendalini kwa nini? Tupendane, tuna wasanii wengi wanajua, wana vipaji. Tukipendana, wallahi nakwambia mwaka mmoja Nigeria hatukamati. Sisi hapa tuna kila kitu. Tuna mavazi mazuri ya kiasili, tuna nyimbo nzuri za kiasili, tuna maeneo mengi, tuna bro. No doubt.
Hizo umegusa sehemu ya kusema kwamba msaada, lakini pia tumemwona Harmonize miezi kadhaa nyuma alifanya event pale Mlimani City, akawa anatoa chakula na pesa kwa watu wenye uhitaji. Unalizungumziaje swala kama hili?
Uongo.
Lakini tumeona tulikuwepo.
Uongo. Katoa zile. Yaani wewe msaada wa walemavu ukachukua mlimani. Uongo. Huo ni uongo tena mweusi. Sawa? Uongo mweusi. Simba anawafuata madiwani, wenyekiti, anachukua hesabu za watu wenye mahitaji. Sio katoo. Mtaenda pale, mtaimba nyimbo zangu, sio katoo. Anawafuata watu ambao wana mahitaji. Na wenyekiti, madiwani, wajumbe wanawajua. Diamond NDA, sijui Sazamu, sijui Doni Fumbwe, sijui Babu Tale, sijui Bwafela, sijui Santos anaenda kwenye serikali. Tunahitaji watu husika. Watu hawa wafanye kazi husika. Kwa sababu gani? Wanaelewa. Sasa ukiwa mtu ambaye hujui kwamba hey, nitaandaa watu, sio kama ile hapa Kariakoo katoa zile kwamba Harmonize utakuja. Njoo. Kwa ukija kama vile ndio vile. Kwa uongo ufai. Tuache uongo, tufanye kazi, tuache kiki, tufanye kazi. Tufanye kazi, tufanye kazi. Kiki inatosha. Kiki inatosha. Bango la zamaradi tu. Una usige ige bana wewe.
Tunataka tumalize. Umesema tufanye kazi. Ibra kutokea Konde Gang alitupostia cover ya albamu yake ya kwanza kabisa, alisema ni albamu yake ya kwanza inakuja. Unahisi itakuwa ni albamu ya aina gani na unaibariki kwa kiasi gani?
Ni nani ni mtu mtaja?
Ibra kutokea Konde Gang ambaye ni mtoto wa Harmonize.
Yaani nani? Yaani hayo ni mafuta ya chakula, mafuta ya jimu, yaani ni nani yani huyo unamtaja?
Ibra si msanii?
Ah, si simfahamu kaka.
Lakini ulikutana na ile record ya kwamba Harmonize kufikisha viewers 1,300,000 kwa muda wa dakika 3.
Yaani si sijakutana nayo. Sijaona.
Lakini Ibra humjui.
Yaani sijui sana mafuta ya misi hayo, si mafuta ya nazi hayo, si mafuta ya jimu, sijui yani, simjui yani kabisa.
Angela,
Simjui kabisa kaka.
Chidi, Kili,
Sijui kabisa yani. Simjui kaka. Yaani kabisa sielewi. Yaani ndio unaniambia leo sasa. Yaani wewe unaniambia mimi sasa. Lakini sijui.
basi Bariki japokuwa humjui, Ibariki.
Mafuta ya nazi, mafuta ya kula, nini ni maana yake?
Huyu ni msanii wa Bongo Flava.
Yaani ni mafuta ya nazi ya CD, mafuta ya kutia kwa DVD, yani ni nini yani? Nataka nijue yani ni nini yani, sijui yani.
Huyu ni msanii anaitwa Ibra kutokea pale Konde Gang, amesema kwamba mwisho wa mwezi huu anaachia albamu yake.
Hata sielewi kaka. Kabisa yani. Nisamehe tu kaka, nisielewi. Kwa sababu sielewi kabisa.
Niseme asante bwana.
Nashukuru sana.
Mwanangu, hizo mwanangu zishaisha hizo.
Bongo Trendy TV.